Unaweza ukamtafutia tusi mtoto wako, lakini sio tusi la hauwezi. Kati ya matusi makubwa ambayo ni ya kukwepa kabisa katika matusi yote, ni wazi hupaswi kumtukana mwanao, lakini kati ya jambo moja ambalo unapaswa kulikwepa ni lile jambo la kumwambia mwanao hauwezi. Ndio maana wengine waliimba yule aliyesema kwamba hauwezi, sasa unaweza. Ni kwa sababu sisi wanadamu vipimo vyetu ni vya macho ya kawaida kabisa. Macho yetu ni ya kawaida kabisa, ya vipimo vyenye mapungufu, ila Mungu ana kitu na wewe. Ndio leo hii nikwambie, usimwambie mwanao hauwezi. Kitabu kimoja ambacho kinaitwa Kipaji Chako Utajiri Wako kimeandikwa na kijana mmoja anaitwa Novatus Ndumbi. Kitabu kizuri sana, ningerekomendi ukitafute. Kigoma mjini kinapatikana, njia ya kwenda station, pale upande wa kulia. Kuna mama mmoja anauza vitabu pale Kigoma mjini, karibu na kina mama kama wawili watatu wanaouza dagaa pale Kigoma, Lumumba Road, wakati I mean, karibu na ofisi ya Baby Cam, ile Baby Cam ya ofisi yao ya siku za nyuma, upande wa kulia kama unaenda station. Kipaji chako, utajiri wako, ishi ndoto yako, wewe ni dhahabu. Anaandika hivi. Ndio maana katika utangulizi huu nimezungumza kwamba kati ya matusi ambayo hupaswi kumtukana, ni wazi hupaswi kutukana mwanao chochote. Tusi ni tusi. Usimwambie hauwezi. Ukimwambia hauwezi, kweli hawezi. Ukimwita mwanao ni bogus, atabaki bogus. Ukimwita mwanao ni nini? Ni mbumbumbu, atakuwa mbumbumbu. Ukimwita mwanao boya, atakuwa boya. Hata darasani mwalimu atamuuliza, aise, hebu tujibu swali wewe, atasema mimi ni boya, hata baba kaniita mimi boya. Kwa hiyo ukimwita mwanao au ukamwambia hauwezi, unavunja morali na saikolojia ya kujiamini. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo mwanao unapaswa kumwambia kama wewe mzazi, kazi yako leo mzazi ni kumwambia mwanao unaweza, ongeza bidii, unaweza, ongeza bidii, utashinda, ongeza bidii, uwe kama mimi. Sasa uwe kama mimi inategemea na wewe ni nani. Sasa usiwe mtu wa ajabu kwa sababu uwe kama mimi. Yaani maana yake mwanao awe inspired na maisha yako, mwanao avutike na viwango vya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Kama ni kwenda kanisani, mwambie mwanangu uwe kama mimi mnavyopiga kinanda kanisani. Mwanangu uwe kama mimi ninavyo conduct kanisani. Unaona, imba na wewe vizuri, eh? Imba vizuri. Mwanangu ingia kwaya na wewe uwe kama mimi, au mwanangu uwe askari kama mimi. Yeye anasema, ana mnukuu Dr. Ben Carson. Dr. Ben Carson ni Mwamerika mweusi ambaye miaka ya 1980 na karibu 86, 85 alifanya operation ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika duniani. Huyu ni Mwamerika mweusi ambaye alifanya operation iliyokuwa successful ambayo ilimtangaza katika ulimwengu na ulimwengu huo ukaweza kumfahamu na bidii yake. Kwa hiyo Ben Carson huyu ameandika vitabu kadha wa kadha, ninavyo hapa. Mmoja amesema Gifted Hands, Gifted Hands, yani mikono itendayo miujiza, mikono itendayo miujiza, Gifted Hands. Wametafsiri watu wa Korea, kampuni moja imetafsiri Gifted Hands. Kuna kitabu kingine Think Big ninacho hapa, Think Big, tutakitazama katika vitabu. Ndio hapo anazungumza juu ya kuinspire watu.
Anasema kama tukigundua vipaji vyetu na kuvitumia ipasavyo kwenye eneo husika la vipaji hivyo, tutainuka na kuwa juu kwenye maeneo hayo. Dr. Ben Carson, huyu Ben Carson Mwamerika mweusi, daktari bingwa aliyeweza kutenganisha mapacha waliozaliwa vichwa na migongo imeshikana na wanaishi. Kipaji ni nini? Kipaji ni ule uwezo wako wa asili ambao Mungu amekuzawadia unaokuwezesha kufanya kitu au jambo kwa ubora wa hali ya juu. Hapa ni utangulizi katika kitabu hiki cha Ndumbi. Aha. Anasema uwezo huo unakutofautisha wewe na watu wengine katika utendaji wa mambo. Hii ni zawadi, yani gift kutoka kwa Mungu ya kipekee sana kwa kila mtu. Vipaji ndivyo vinavyochangia kuleta furaha na tofauti katika maisha. Mfano, vipaji vinaweza kuwa ni kuchekesha, kuimba, kushauri, kucheza michezo mbalimbali, kuhamasisha, kuzungumza, kuvumbua na kuunda vitu, kuongea lugha mbalimbali, lugha nyingi na mambo mengine mengi. Tumepewa vipaji vinavyotofautiana ili tuweze kusaidiana na kujengana. Ndio maana sote hatuwezi tukawa mafundi seremala, hatuwezi tukawa sote mapadri. Sasa nani atakaye basi mnajua. Hatuwezi tukawa sote wauza simenti. Tutahitaji wengine wauze mbao, wengine simenti, wengine wauze chokaa, hivyo hivyo, wengine wauze chakula, maharage na kadha wa kadha. Kwa hiyo tunahitajiana na kila mmoja vipaji vyake, hivyo ndivyo vitakavyomfanya aonekane ni wa pekee. Wewe ni wa pekee kwa sababu una kipaji chako maridhawa. Subscribe, subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu ili uweze kupata mafundisho haya maridhawa ya kisaikolojia, sosiolojia na saikolojia, kama tunavyoambiana kwamba upande huu au ukurasa huu ni upande wa mapinduzi ya kifikra. Kwa hiyo tumepewa vipaji vinavyotofautiana ili tuweze kusaidiana na kujengana katika maisha. Kuwa na kipaji ni jambo moja, lakini kugundua kipaji chako na kuendeleza kuishi kipaji chako na maono yako nalo ni jambo lingine linalohitaji umakini mkubwa. Watu wengi waliofanikiwa ni wale tu waliogundua uwezo wa asili, vipaji na kuviendeleza. Unaweza kuwa mchezaji mpira, lakini kama huendi kwenye mazoezi, nonsense au nonsense. Unaweza kuwa na kipaji cha kuimba, lakini kama hujawahi hata kutoa single moja, nonsense. Unaweza kuwa na kipaji hata cha uandishi wa mashairi, lakini hujawahi kuandika hata kitabu hata kimoja, jamani. Kwa hiyo mwaka 2012 niliandika kitabu hiki kinachoitwa Fumbo la Ukombozi. Vitabu hivi vinatujenga, vitabu vyetu hivi vinatubadili. Na Waamerika waliwahi kusema ukitaka kuwaua Waamerika choma maktaba zao, choma maktaba zao ndipo utakuwa umewaweza. Kwa hiyo tusome vitabu, tuandike vitabu. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Kinapatikana Kigoma, Katubuka, Misheni, basi na kwingineko, Geita kinapatikana na sehemu nyingine. Fumbo la Ukombozi kinaelezea tena wakati wa Kwaresma, mateso, kifo na ufufuko. Nilikiandika nikiwa bado masomo ya teolojia kule Dar es Salaam, Segerea Seminari Kuu. Nimekwisha andika vitabu 15 na vingine tunaendelea kuchapisha. Anasema kwa hiyo kipaji kinaendelezwa, kipaji kinapaliliwa, kipaji kinakuzwa, kipaji kinahamasishwa, kipaji kinahitaji persistence. Mtaalamu mmoja anaitwa Thomas J. Virod aliwahi kusema kwamba if you have a burning desire and a plan to take action, there is absolutely nothing you cannot achieve. If you have a burning desire and a plan to take action, there is absolutely nothing you cannot achieve. Mwingine don't kwamba kama kweli una morali ya kufanya kitu katika muktadha wa vipaji vyako na uwezo wako, hakutakuwa na kitu chochote ambacho kitakushinda kufikia malengo. Kwa hiyo malengo yanasema sana. Tuishi kwa malengo, tuishi kwa malengo. Katika miaka 15 kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa Kiarabu wanasema inshallah, sio Waislamu, kwa Kiarabu inshallah, if God wishes, kwamba Natazamia niwe nimekamilisha lugha 9 miaka 15 ijayo, lugha 9, lugha Arabia, Fransia, Ingereza, lugha hizo ziwe zimeshakamilishwa katika kuzifanyia utafiti na kuzifundisha katika channel hizi za YouTube. Kwa hiyo hayo ni malengo, na malengo hayo yatakupatia nguvu ya kukuhamasisha na kukufanya uweze kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kujichotea uelewa. Mwingine anasema dreamers look into the future and they see promise. Those who do not dream only see the future. Kwa hiyo kwamba waota ndoto au waota maono wanaona kesho na ahadi za kesho na mafanikio ya kesho inayowasukuma waweze kuifanyia kazi kesho, na hawatazami kesho tu, lakini wanaangalia na ahadi kama nchi ya ahadi. Wana wa Israeli hawakuchoka, waliendelea kutembea, kutembea, kutembea kumtafuta Mungu, na hiyo ni nafasi ya kuonesha kwamba kweli unapopanga Mungu anaweza kapanga au akapangua. Kwa upanga, Mungu abariki, utimize ndoto zako, timiza ndoto zako. Huyo anaitwa D Elder. Mwingine akasema approach the start of each day. Approach the start of each day with something in mind and end the day with the one word, done. Yani maana yake tusiwe wengi, tusiwe watoa mawazo tu bila utekelezaji. Kwa hiyo asubuhi unaamka na maono, unaamka na ndoto, alafu unazitekeleza zile ndoto kwa vitendo. Hiyo ndio tunayoweza tukazungumzia katika mazingira hayo. Subscribe, subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu kimechoandikwa subscribe, maneno hayo, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu ambayo tutakuwa tunayatoa siku hadi siku. Kwa hiyo mwingine anasema life is only what we choose to make it. Life is, ndio maana ya maisha. Maisha tunaishi. Ndio maana wakati fulani niliwahi kuandika kitabu kimoja kinaitwa Ulikuja Duniani Kufanya Nini. Na mwingine ameandika kitabu kimoja kizuri, ngoja nikitafute hapa. Na Rick Ross. Okay, kitabu kizuri sana. Huyu anaitwa Rick Warren, anauliza what on earth am I here for? Kwa hiyo kitabu hiki kinaeleza lengo lako, wajibu wako wa kuishi na ulikuja kufanya nini duniani. Namshukuru Engineer Arbogast Nyandwi wa Dar es Salaam alinunua hii A Gift to Father Liberio S. Bavugubusa from Engineer Arbogast Nyandwi, alikinunua huko majuu. Kwa hiyo nakushukuru sana Rick Warren, kitabu kizuri sana What on Earth Am I Here For? Kwa hiyo ukitambua wajibu wako wa kuwa hapa duniani utakufanya uweze kutimiza ndoto zako, uweze kufahamu malengo yako, wajibu wako, na hapo utaweza kuwa mtu. Kwa hiyo tuseme interest zetu za maisha ndizo zinazofanya maisha yawe na maana, yani interest zetu. Kwa mfano kama una interest kwa mfano hapa mimi nina interest ya kujifunza lugha nyingi, Kiarabu, Kifaransa, Kitaliano, Kijerumani, basi lakini nikasema sasa pamoja na interest nyingi, lakini nianze na lugha ya Kiarabu sasa. Na basi unachochea, unaongeza bidii katika kujifunza. Utatumia bundles, utatumia pesa kuangalia video kadha wa kadha za wataalamu wa lugha kama kina Maha Yakubu. Huyu ni mwanamke Mpalestina, amefundisha lugha ya Kiarabu mpaka basi zaidi ya miaka 15 amefundisha. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri na wengine wengine. Aha. Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo vipaji tunasema tumepewa vipaji vinavyotofautiana ili tuweze kusaidiana na kujengana katika maisha. Kuwa na kipaji ni jambo moja, lakini kugundua kipaji chako na kukiendeleza kuishi kipaji chako na maono yako nalo ni jambo jingine. Huyu Dumbi anasema linalohitaji umakini mkubwa.
Watu wengi waliofanikiwa ni wale tu waliogundua uwezo wao wa asili, vipaji na kuviendeleza. Kwa hiyo kama una kipaji cha kuandika, andika vitabu, andika, andika. Kama una kipaji cha kuimba, imba, imba. Na wapo wasanii wengi wa Tanzania unawaona wanafanikiwa katika kazi zao kwa sababu wanachochea bidii na ujasiri katika vipaji vyao. Kwa hiyo hebu jiulize, tungekuwa wapi kama Bill Gates asingegundua Microsoft au Thomas Edison asingegundua balbu za umeme? Na yani, video hii ina uangavu mzuri kwa sababu natumia balbu ambayo iligunduliwa na huyu mtu anaitwa Thomas Edison. Asingegundua balbu za umeme na kamera kwa ajili ya picha na kurekodi video, ingekuwaje kama aliyegundua kutengeneza ndege angeogopa kuthubutu na kushindwa kuchochea kipaji chake? Ingekuwaje kama John Pemberton, mwanzilishi wa kampuni ya Coca-Cola, asingegundua na kuendeleza kipaji chake? Inawezekana vinywaji vya Coca-Cola visingekuwapo kabisa. Pia Henry Ford, mwanzilishi wa kampuni ya Ford Motor Company, anakumbukwa kwa sababu ya kutumia kipaji chake na kuleta mabadiliko chanya duniani. Hatua ya kutambua na kuendeleza kipaji ni mchakato unaokumbana na vipingamizi vingi kama kukatishwa tamaa, hauwezi wewe, maisha bongo, vipaji bongo. Hizo ni kauli tunazokutana nazo katika mbio ya kukimbia. Jibu linapaswa liwe kama lile la Barack Obama aliyewahi kuwa rais wa Amerika kwamba mbwa anapofoka au anapobweka, endelea kuchochea, tembea tu gari lako, endelea kuwasha baskeli yako. Kwa hiyo ukosefu, wakati mwingine tunakatishwa tamaa na wanaokuzunguka, ukosefu wa fedha, hofu ya mtu kutojiamini kwa sababu ya makuzi na malezi na mengine mengi. Hali hii imeathiri vipaji vya watu wengi. Matokeo yake wengi wameishi na kumaliza safari yao ya hapa duniani bila kuonesha mchango wao kwa jamii kwa kiwango kilichotarajiwa wakati walikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa kweli kipaji ndicho, kugundua kipaji na interest yako ndiyo itakayokupatia furaha. Furaha ya maisha hailetwi na pesa, isipokuwa furaha yako ni ile kutimiza yale ambayo kwa kweli unayasikia yanachochewa katika nafsi yako. Hatua ya kutambua na kuendeleza kipaji ni mchakato unaokumbana na vipingamizi vingi, ndio hivyo wamesema. Aha. Kwa namna nyingine tunaweza kusema watu wengi wanakufa bila kufungua box la zawadi la vipaji rukuki ambavyo Mungu amewazawadia wavitumie wakiwa bado wanaishi kwa manufaa yao na ya watu wengine. Inasikitisha sana, watu wengi duniani waliogundua vipaji vyao na kuviendeleza wamefanikiwa kufanya vitu vingi vya kushangaza ulimwengu. Akili zetu tulizopewa na Mungu zina uwezo mkubwa wa kufanya mambo ya upekee na utofauti tofauti na ya kushangaza kweli kweli. Wewe ni dhahabu, tumia dhahabu yako. Hebu tujiulize, tunatumiaje akili na uwezo wetu tuliopewa na Mungu kufanya vitu vya tofauti na vyenye manufaa kwa jamii yetu? Kumbuka, kila kitu unachokiona kilichoanzishwa na kinachopendeza ni matokeo ya vipaji na akili za watu wengine. Je, sisi ni kwa kiwango gani akili zetu tunazitumia kuleta tofauti na mchango chanya kwa jamii? Na mwanamuziki mmoja anaitwa Upendo Nkone, mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili Tanzania, aliwahi kusema, kitabu hiki kitakusaidia kujua vipaji vyako na namna unavyoweza kuviendeleza. Pia kitakusaidia namna ya kujua kusudi la kuzaliwa kwako na namna ya kuliishi kusudi la kuumbwa kwako. Unaweza kuwa mtu wa tofauti ukiamua leo kuchukua hatua juu ya maisha yako, bado haujachelewa. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Wewe ni dhahabu. Je, kipaji chako unakitumia kwa kiwango cha tope, kiwango cha kokoto, ama kiwango cha lami, ama kiwango cha standard gauge? Subscribe, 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 subscribe. Bonyeza maandishi hayo mekundu, uwe tofauti, ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi maridhawa, na nitakapokuwa na virusha utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na kupata video elfu na elfu. Asante sana.